Wabarakatuh. Tumshukuru sana Allah, rehma na amani ziendelee kumiminika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndugu waumini, dunia leo inalia kama tunavyoona, kuna vilio vya ushoga, vya usagaji, lakini kuna vilio vingine vinaendelea chini kwa chini, mahusiano katika maisha ya ndoa. Hotuba iliyopita tujaribu kuonesha namna gani wanaume tunavyolizwa, lakini nikawa sikuimaliza, na ya leo pia sijaimaliza. Kwa kukazia tu kiasi, kuna mwanamume mmoja amenusurika kifo kwenye ndoa. Sikiliza, we have to share these experiences, to share haya mambo haya. Huyu mume ana uwezo wa kiuchumi, ana hela. With time, muda unaenda, akamwambia mkewe anahitaji kuongeza mke wangapi? Wa pili. Mke akamwambia, nakuona tumeng'ang'ana na suna suna ya kuoa, kwani hakuna suna nyingine? Zipo suna za kiume, hiyo suna ya kike. Nilitegemea unitajie suna za kiume, ipi hiyo? Nilitamani labda uende Somalia Alshababi, alafu kakae mstari wa mbele utege tumbo, bunduki ikija wewe kingia tumbo ili umwagwe haja kubwa. Hiyo ndo suna mimi ningekuelewa. Yaani naye anatoa mawaidha. Kwa hivyo muda unaenda, lakini mume akawa bado vile vitisho havielewa, anambia mimi naoa. Mke alipogundua kwamba huyu bwana amemaanisha hatani, amefanya nini? Amemaanisha hatani, ambia it's okay. Alichofanya akamwekea sumu kwenye chakula ili akila kile chakula ndiyo mwisho wake. Kwa hivyo chakula kikatengwa, mume akanawa, lakini wakati ananawa yupo mwanawe akawa anamuita baba, anapiga piga magoti, baba ambia mwanangu njoo tule wote, mwanangu njoo tule wote. Mama anasema huyo kesha kula akashiba, ambia a, muache na kula naye. Kumbe Mwenyezi Mungu anaambia wewe unapigwa hapo, ng'ang'ania. Kwa hiyo akang'ang'ania tule wote, mama anakataa. Kwa hiyo wakawa wanavutana, mume anamvuta mtoto na mke anafanya nini? Anamvuta mtoto. Yule bwana akajiuliza, kwani shida nini? Kesha kula, mimi sitaka niende naye, shida nini? Ile nguvu ilivyozidi, mme akaamua ampe kichapo yule mkewe, kampa mabao ya maana yale. Wanavutana mtoto, wanavutana, kampa mabao ya maana, ikabidi aseme nimeweka sumu. Ameweka, nimeweka sumu. Jamani, kuna tangazo, kuna gari T 674 AXU RAV4 Grey imeziba, si ndivyo hivyo? Iende ikaondolewe ili mwingine atoke mwenye gari. Nafikiri nimesikika. Kwa hivyo mwanamke akakiri kwamba ameweka nini? Sumu. Kumbe ile sumu ndio ilikuwa inamsafirisha. Kwa hiyo nusura yake amenusurika kupitia mtoto. Je, bila mtoto ilikuwaje siku hiyo? Pokeeni taarifa, kuna baadhi ya wanawake kwenye majumba, miongoni mwa dhulma, hawaoni tabu hata kuua waume zao. Maisha yao, ukiwa una hela unadharaulika, ukiwa una hela unawindwa hata kwa sumu ufe. Na ukishauliwa itasomeka kwamba ile mali kwa ajili ya watoto, lakini sio kwa ajili ya watoto, ni kwa ajili ya mke na nani na ndugu zake. Wewe ndugu zako wote nje. Hii dhulma sio dhulma hii? Dhulma. Kwa hivyo tunatakiwa tupate sana hizi habari. Haya ndio maisha yaliyokuwepo huko mtaani. Hali mbaya sana. Hivi mimi huwa najiuliza, ikiwa mwanamke unamuua mumeo aondoke duniani, alafu wewe unafaidika nini? Hata hayo maisha utakayoishi utaishi vipi ukiwa unajua kabisa mimi maisha yangu yananuka damu ya nani? Ya mume wangu. Hivi kweli will you be comfortable? Utakuwa na amani wewe?
Okay, sisi ni Waislamu, hebu tuuvae moyo wa utu. Moyo wa kiunyama kwetu hauna nafasi. Kwa hivyo haya ndio yanayoendelea kwenye majumba. Nimekwenda baadhi ya mikoa, unakuta nyumba nyingi kama kuna wajane wanabakia ni nani? Ni wanawake, wanaume ndio wanaotangulia. Sasa kwa mambo mengi tunatangulia. Zipo sababu chache za kuoa watoto wadogo, hizi nyepesi, lakini kuna sababu za kuondoana duniani. Wapo baadhi ya wanawake wanaua waume zao, lisemwalo kama halipo. Kumbe wenzetu hao, yawezekana katika hiyo mali wewe ndio uliyetafuta, yeye alikuwa nyumbani. Uislamu hausemi kwa kuwa mke alikuwa nyumbani mali mmiliki sawa. Kwa nini jamani? Kwa sawa. Uislamu hausemi hivyo. Sasa wao akili zao wenzetu zimehamia kwenye mali. Kwa hiyo anaona bora akunyoshe unyoke ili amiliki mali yeye na familia yake. Mwanamke yoyote unayefanya dhuluma hii, tumia hizo mali, lakini Allah akakuangamiza na hizo mali siku ya Kiyama. Semeni inshallah. Allah anaweza hawezi? Lakini kuna dhuluma nyingine, baadhi ya wanawake. Kijana mmoja amenipigia simu analia, analia, anasema Dimoso nisaidie, mke wangu anaolewa. Mke wako anaolewaje kenge wewe? Mbona sikuelewi? Jamaa anaendelea kupiga simu analia, mke wangu anaolewa. Sasa nikawa sijamuelewa. Mke alafu anafanya nini? Anaolewa, inakuwaje? Hebu nyoosha maneno. Akasema, shehe, mimi nimemwacha mke wangu talaka moja, ina wiki ngapi? Mbili. Yule mke amegoma kukaa eda kwangu, kabeba vitu katimka, kenda kukalia kwao. Sasa hivi vinavyokupigia simu leo ndio siku yake anaolewa. Zimefanyika juhudi za kumfahamisha baba kwamba huyo bado ni mke wa nani? Wa mtu. Baba anasema aende zake mbwa huyo, talaka hii hapa, mimi naozesha. Na kweli kapiga goti, uzawiju kwa kama amara Allahu wa rasuluhu, sura kaa chawi na kuozesha kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu na nani na Mtume. Kwa hivyo pokeeni taarifa, kuna baadhi ya wanawake wanakwenda kuolewa hali ya kuwa ni wake za nani? Hivi mnasemaje, hii hali ipo haipo hii? Wengi tu inawakuta. Inaonekana jamii ya Kiislamu bado ina deni kubwa la kupokea elimu ya nini? Ya ndoa. Tena sio tu wanaooana, hata mawalii nao wakijumlishwa wazazi na makaka, nao wanatakiwa wajue nafasi zao. Hizi fujo kwenye dini. Sheria, mwanamke akiachwa asiondoshwe na wala asifanye nini? Asiondoke. Hebu leo tujadili pamoja, mnasemaje huu utamaduni wa kuacha mke kumweka eda? Wawekaji tunaweka eda? Wawekaji tunaweka eda? Haya, wawekwaji wanakaa eda? Tumefeli hatujafeli? Yaani wote tumefeli. Tunahitaji tena kurudi alifu, tusome upya ndoa. Ndoa bila elimu ni sawa na chai bila nini? Bila sukari. Kwa hiyo pokeeni taarifa, kuna wanawake wanaolewa aliyakuwa bado ni wake za nani? Za watu. Talaka inakamilika kwa sura mbili. Hatua ya kwanza ni kutamkwa. Hatua ya pili kukamilika muda wa nini? Wa eda. Ndio talaka inakuwa imetuka. Kama muda wa eda haujakamilika, huyo mke bado anahesabika ni mke, anatakiwa awe chini ya mume na atii sheria bila nini? Bila shuruti. Je, wanawake wengi wakiachwa wanaelewa haya? Mmoja anamwambia mwanamume, yani mimi uniache nikaeda. Ha ha, yani ha ha. Yani anashangaa. Unamwona kabisa ile bonge la memkwa hili. Tapia mlo. Tayari sana. Sasa wanaume vilaza na wanawake kwa shako, ndio maisha yanaenda kwenye majumba. Hii nini? What kind of life is this? Haya maisha ya dini haya. Kimeenda kipi? Qur'ani yote imeshaeleza ndoa ni ibada. Kila ibada lazima ifanye nini? Isomwe. Je, leo umma unaisoma ndoa? Tunamjua Mtume sallallahu alayhi kwenye swala, kwenye nini, lakini je, umma leo una maarifa ya kutosha kumjua Mtume kwenye ndoa? Hamna. Wewe waone kwenye ndoa. Katika masala ya talaka, wattaqullaha rabbakum. Katika utekelezaji wa maagizo haya, kwanza muogope nani? Kama watu wamuogope Mungu watatekeleza haya masharti ya talaka. Kwa hiyo tuna shida tunakwenda nayo. Okay, kwa kumalizia tu, wanaume na sisi tunaliza. Moja ya vilizo ni Qur'ani inatuagiza waashiruhunna bil ma'ruf, tukae na wanawake kwa nini? Kwa wema. Sasa hivi baadhi ya wanaume hatuna wema kwa wake zetu, ni utemi kwenda mbele.
Uvune moyo wa mke mpaka achekelee. Umu Salama alipokuwa anakaa na Abu Salama anamwambia hivi, kwa namna unavyonivuruga kwenye mahaba, unavyonipenda, unavyonipeti, hivi wewe ukifa kuna mwanamume wa kunioa? Mbona sioni? Naona maaskari tu machoni mwangu. Akamwambia, mimi nikiondoka duniani Allah atakupa mume bora kuliko nani? Kuliko mimi. Na kweli alipokufa Abu Salama, Umu Salama akaolewa na nani? Wa Mtume sallam. Akapata raha, hajapata raha. Sasa chini mikononi mwa bingwa, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Safi kabisa, kampeti mpaka kamsahau marehemu, katulia. Chezea wewe. Kwa hivyo kuna tatizo kwamba wanaume wengi badala ya kuishi na wanawake kwa wema, leo wanaume wengi hatujaweza kuivuna mioyo ya nani? Ya wanawake. Ni utemi unaendelea. Wanaume hatuna lugha nzuri na wanawake, hatutengi muda wa kukaa na nani? Na wanawake, hatuna michezo na nani? Mtume anasifia miongoni mwa michezo, mchezo mtamu ni mtu kucheza na nani? Na mkewe. Tuulizane humu ndani, wangapi mnacheza na wake zenu? Hebu mmoja test kidogo aseme hii. Shehe unajaribu eh? Sasa mbona unaondoka au unazuga? Eh? Haya, inshallah. Wanaume tucheze na wake zetu michezo. Michezo inapanda hisia za urafiki, ukaribu. Mpe nafasi mke akuone rafiki. Bahati mbaya leo wanaume wengi, yani FFU wamesingiziwa. Ni undava. Ukirudi nyumbani ukiingia tu hey, hey! Paka akiingia panya wanafanya nini? Wanatafuta uchochoro. Kwa nini mke akose raha kwako? Raha ya kudeka umpate mtu wa kufanya nini? Wa kumdekea. Sawa wewe askari, tena trafiki. Unasimamisha magari saa 6 za mchana, jua kali, umenuna kwenye jua mpaka nyumbani. Mpaka nyumbani. Nyumbani relax, legea. Unatuangusha bwana. Naam, ndugu zanguni, unajua wanawake walivyo ni kama ua. Sifa ya ua linanukia. Ua lenye kunukia kipepeo analielewa alielewi? Kipepeo analielewa. Anazunguka tu na mabawa yake analielewa. Unaona eh? Lakini hata nyuki ua likitoa harufu analielewa alielewi? Nyuki anacheza cheza kwenye ua na ukali wake wote, nimekuelewa. Hawa ndio wanawake. Mke anataka urafiki wa kutosha, jambo ambalo leo katika dhuluma katika majumba wanaume wengi hatujaweza kuivuna mioyo ya nani? Ya wake zetu. Mtume swalla sallam anamsifia mwanamume, inna min akmalil mu'minina imana ahsanuhum khulqa wa altafuhum bi ahlihi. Hakika ya mwanamume aliyokamilika kiimani ni yule ambaye ana tabia nzuri na ana mahusiano mazuri na nani? Na mke wake. Ndugu yangu mwanamume unayesikia darasa hili, wewe una mahusiano mazuri na mkeo? Unacheza na mkeo? Mmoja mkoa mmoja akaniambia, mimi nicheze cheze na mwanamke, labda sina kazi. Kaambia wewe bonge la memkwa wewe. Mtume wako kacheza na mwanamke itakuwa wewe. Sasa watu leo haya mambo ukiangalia maisha ya mapenzi yanaonekana hai kwenye movie. Ndivyo sivyo? Lakini ukija kwenye uhalisia mapenzi hapo ni mikwenzi tu badala ya mapenzi. Tunafeli wanaume, tunafeli. Bwana, lakini kwa kumalizia kuna balaa ambalo linaendelea kwenye majumba la ili ambalo tunaongea kila wakati la uongo. Uongo, wanaume wengi waongo. Kama walivyokuwa wanawake waongo na sisi wanaume waongo. Na mtu anakuambia mshikaji, mwanamke bila kumdanganya huwezi kuoa, lazima umdanganye. Hivi ndio dini inatuamrisha hivi? Unamdanganya mtoto wa watu kwamba mimi sina mke, yani niko single, unakuja peke yako, kumbe una wake wangapi? Wawili. Binti mmoja kaolewa, kasubiriwa, kapata mimba tena na bed rest. Bed rest si mnajua ni kwamba mwanamke ashughulishwi na hafanyi chochote, ni wa kuhudumiwa. Kasubiriwa sasa, keshakuwa tight, mume anajua huyu hapa hawezi kuchomoka. Kwa hiyo mume anaanza kurudisha CD ya kutambulisha kwamba yeye ana wake wangapi. Anamwambia mke wakati mwenzake yupo bed rest, mke wangu una moyo na figo nazo, unasemaje? Ndio anambia mimi nina wake wawili, wewe watatu. Sasa maisha gani? Hebu tuulizane wanaume. Kwa mfano umeoa mke anakwambia yeye hajawahi kuzaa, unakuja kugundua kazaa. Nyinyi mnasemaje? Brother, ungefanyaje kwa mfano?
Wewe ungefanyaje? Mke akikwambia hajawahi kuzaa, unakuja kuishi nao unagundua kumbe tena ana watoto anaweka ngapi?
Sasa sikuoa watoto, mimi nimeoa mke.
Sasa ndo anakuwa ameshakudanganya, unaipokeaje kihisia?
Kiasi fulani unaweza ukaona tofauti, lakini kama utakuwa unaangalia yale yale yako unakausha.
Brother, wewe ungefanyaje? Hebu give me your experience.
Sasa shehe, mimi nasema hivi, uko na mke umeishi naye muda mrefu sana, umezaa na watoto mfano sita, ikatokezea maneno maneno vile unajua mambo ya wanawake, akasema ah, mimi naondoka zangu na kwenda.
Eh. Naam.
Haya, sikutaki sasa. Nakwambia, lakini watoto wawili sio wa kwako, na alikuja ana watoto, wasemaje?
Sasa hapo si mmegombana, anaamua kukucho.
Na wewe umewahudumia kutoka mwanzo mpaka mwisho,
Yaani huyo anaamua kukuumiza kwa sababu si unamwacha. Anaweza kana kukutengenezea akuumize.
ile watoto nakwenda nao na ni wa kwako, ndio wewe umewahudumia na alikuja na mtoto wakati unamuoa.
Hao watoto wewe unazuia tu. Watoto hao ni mali ya nani jamani? Ya baba. Imeeleweka vizuri eh? Sasa atakayejua siku ya kiyama ndo kutakuwa na nini? Na hukumu ya kuwashughulikia watu waliochomekea wale. Lakini mtoto akizaliwa ndani ya ndoa, hata kama likipita kibaka, sheria inamhesabu ni mtoto wa nani? Wa baba. Sijui umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo watoto wa kwako kama utakubali aondoke, wewe utakuwa boli zozo. Ya, mmenielewa? Maneno yako hivyo. Kwa hiyo jamani, kuna tatizo, kuna wanaume tunadhulumu wanawake kwamba inafika mahala ukiwa na mke azai, aidha anachelewa kuzaa ama anazaa watoto wa jinsia hiyo moja. Tupo watu tunawapa talaka wanawake kwa sababu ya hizo sababu. Tunasahau kwenye Qur'ani, lillahi mulku samawati wal ardh. Allah ndio mmiliki wa mbingu na nini? Yahabu liman yashau inatha wa yahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukurana wa inatha. Allah ameshaweka wazi katika maisha ya ndoa, mtegemee hali nne. Kuna watu tutawapenda watoto wa kike, wengine wa kiume, wengine tutawachanganyia, wengine mtakuwa tasa. Na swala kuto kuzaa sio tu wanawake, hata mwanamume unaweza ukapiga risasi, lakini risasi zimekufa, haziui mchwa wala kunguni. Si mnanielewa? Maana kuna wengine hamna mbali risasi natema. Ndio, lakini zimekufa kenge wewe. Mnanielewa waumini? Mwaka juzi Kenya aliripotiwa mwanamke mmoja wana ugomvi na mume wake ndani. Kisa nini? Mke azai. Lakini walikwenda hospitalini, walipimwa, ilionekana asiyeweza kumrutubisha mwenzake ni nani? Ni mume. Taarifa ya kidaktari ilitoka, mke hana shida. Lakini mume akawa hamna, anang'ang'ania, mbona mimi natema risasi? Akampiga, akampiga hadi akamkata vidole. Yani kachukua panga kakata kabisa vidole. Hii mnasemaje? Is this fair? Hii imekaa sawa? Sasa. Kwa hiyo kuna watu kwenye ndoa leo wanapoteza mapenzi kwa wake zao kwa sababu mke hazai. Swala la kuzaa, kuoana ni sheria, kuzaa ni nini? Na si kila ndoa lazima ilete mtoto. Nyingine mnaweza mkapimwa kibiolojia wote mko vizuri, lakini Allah haja riziki ya mtoto hajafanya nini? Hajafika. Kwani nyinyi mnashangaa? Tunapewa matukio kwenye Qur'an, Nabii Ibrahimu mpaka anafikia utu uzima ana mtoto. Zakaria mpaka anafikia uzeeni ana mtoto. Kulikuwa na magomvi ya ndoa kwa sababu ya mtoto? Hapana. Hivi ndivyo, lakini sivyo ilivyo. Wanaume wengi leo tukaenda kwenye ndoa tunaangalia mwanamke lazima azae. Nilikuwa Kigoma, binti mmoja amenisikitisha, amepewa miezi 6. Ndoa ina mwaka, anaongezewa miezi 6. Usipobeba ujauzito ndio talaka yako. Sasa kwani jamani, yeye shamba mpandaji si ndio anatakiwa determine apande ama mi shamba? Amenielewa? Sasa linalaumiwa shamba. Inawezekana mbegu ikaletwa, lakini mbegu ilichemshwa haifanyi nini? Haiwezi kuota. Kwa hiyo ndugu zangu, tunatumia fursa hii sasa, tunaenda Ramadhani. Huwezi kwenda kufunga Ramadhani wakati unanuka nini jamani? Dhulma. Lengo la kuleta hizi hutuba, tunaangalia uhalisia wa majumbani kwamba hali sio nzuri. Wanaume kama sehemu ya jamii, hebu tuchukue tahadhari, tusimuumize mtoto wa kike. Lakini na wanawake nao kama sehemu ya jamii, wao nao wachukue tahadhari, wasiwaumize watoto wa mama mkwe. Hivi angalieni kwa maisha sasa, unatafuta mahari bei kubwa, gharama kubwa, unaoa, una matumaini utakuja kufurahi, alafu unayemuoa anakuja kukuumiza. Bwana, lau ungekuwa unajua ungeoa.
Ungeoa? Usingeoa. Lakini ndio hivyo, kiza huwezi kujua. Kwa kufika hapo, mimi ndugu yenu Mwalimu Dimoso, wallahi nawapenda sana ninyi, makamera inatosha, ila tuweke maneno bwana, huwa mimi.